Mimi si bado naendelea huku na shughuli zangu. Kwa hiyo inamaanisha behind mimi, manake nyuma yangu kuna watu wa Kristo wananiombea. Kwa hiyo ndo nawaombea pia. Kwa hiyo ndo maana unakuta kazi bado zinazidi kwenda, tunabarikiwa Mboneke na management yake. Mimi wakati ambao nakuaga serious ni wakati nikiwa kwenye nyumba ya baba. La, sio baba mzazi, yani baba Mungu.
Siku nakuta nikiwa nakuwa, unajua Mungu akisema sasa ni wakati wa kusema zikusanye kondoo zote, kondoo za Mungu wawe wanaabudu sehemu fulani, ndakuwa sahihi. Lakini kwa mimi unajua sijai waza hicho kitu.
Huyu jamaa anatuitaje kondoo jamani? Wewe usiite kondoo bana. Kondoo vipi yani? Moja kati ya kitu ambacho natamani ungekiona ni haso zangu za kukamilisha hii live, kwa sababu inahusisha kupiga simu nyingi sana, inahusisha mawasiliano, inahusisha kulalamikia mamlaka husika kwa kukosa internet, inahusika kimsingi mpaka inakamilika hivi inahusisha lawama nyingi sana, lakini all in all ni experience, sio lawama, ndivyo ambavyo inakuwa. So guys, na kuunganisha na mtu mwingine very very exclusive, na huyu jamaa ni jamaa ambaye unamfahamu, sio jamaa ambaye ni mgeni. Moja kwa moja ni kuunganisha na MC Mboneke, mabibi na mabwana, MC Mboneke.
You see me?
I see you.
Wakati huko hapo kwenye sijui nini hiyo hapo, mimi sikuwepo, naomba irudiwe.
Mboneke, mimi ni shabiki yako sana mwanangu.
Mimi pia bro.
Okay. Nimekuwa surprised ni kujua kama ulikuwa unafahamu account yangu pia.
Yeah, kuna muda fulani nilikuwa naifahamu lakini sasa hizi ndo nimeifahamu zaidi.
Okay. So Mboneke, watu ni mashabiki zako na natamani utuambie kitu kimoja, twende moja kwa moja. Mara nyingi wanasema muziki huwa ni combination ya mtu anachosikia kila siku, na kwenye comedy pia ukifuatilia ni combination ya vitu vingi ambavyo unaona, unasikia. Kwa mfano Joti alituambia yule mzee ni mzee ambaye alimuona mtaani kwake, kwa hiyo akawa anamportray vile. Wewe hiki kitu cha irudiwe irudiwe wa aina fulani hivi, sorry nitauita ubwege ubwege fulani hivi, uliutoa wapi?
Huu ubwege ubwege huu. Hii issue ya irudiwe unajua niitoa wapi? Baada ya kuona kuna vitu fulani zamani
vilikuwa vinafanyika. Sasa hivyo vitu si tulikuwa tunavisoma kwenye history. Sasa mimi nikasema kwa nini tu vifanyike kwenye history? Tulikuwa tunaona labda Chief Mangungo wa Msovelo yule alisainiwa mkataba wa ulaghai na Carl Peters. Kwa hiyo nikasema sisi hatukuwepo, tunaomba tena Chief Mangungo jamani atokee tena ule mkataba urudiwe tumuone. Unaona?
Kwa hiyo nikasema
alafu pia maji, vita ya Maji Maji kiukweli ilipigana hao. Sasa inabidi sisi tayari sasa tuache kusoma kwenye vitabu vya history, inabidi tena tunataka tuone vita ya Maji Maji irudiwe. Kwa hiyo ni ujinga ujinga vya zamani tunataka sasa hivi virudiwe upya.
So ni nani alikuambia huu ujinga unaweza ni ujinga ukaonyesha mbele ya watu?
Unajua mara kwanza hiyo mimi hapa nikasema huu ujinga lazima kwanza niwashirikishe watu wataupokeeje. Nikasema ndo nikatuni ile
pale ya Maji Maji irudiwe.
Watu wakasema
ya irudiwe kwa kweli.
Na watu wakasema
huo sio ujinga, ni lili, tunataka virudiwe.
Unapo sound hivyo ni nani ulimuona mtaani? Kuna story gani nyuma ya wewe kusound hivyo?
Sikumuona mtaani mtu anaye sound hivi, kwa hiyo hapo voice. Yeah, sikumuona. Hii hapa nika create mimi mwenyewe. Yeah bro.
Okay. So unatokea background ya dini pia?
Yeah, mimi ni Mkristo, nimeokoka na hofu ya Mungu.
Yeah. Unahisi hiyo kuwa kwenye dini at the same time na at the same time kuwa ni comedian na wewe kuzaliwa Mbeya imetengeneza kila kitu ambacho tunakiona kwa MC Mboneke?
Yeah, because unakuta mimi si bado naendelea huku na shughuli zangu. Kwa hiyo inamaanisha behind mimi, manake nyuma yangu kuna watu wa Kristo wananiombea. Kwa hiyo ndo nawaombea pia. Kwa hiyo ndo maana unakuta kazi bado zinazidi kwenda, tunabarikiwa Mboneke na management yake.
Okay, Mboneke. Najitahidi sana kuwa serious, siwezi. Imebadilisha vipi maisha yako so far?
You see, unajua kwa the way unaponiona bro Grayson, you see me, Yeah, unaona shati Ya shati jipya kabisa hili hapa.
I see you.
Kwa hiyo unakuta hata nywele nini. Kwa hiyo unakuta saizi kupitia hiyo hapo imebadilisha mfumo wa maisha yangu. Saizi maji ya kunywa unakuta sihangaiki, nanunua Dasani, maji ya afya, yani maji mbalimbali, nakula chakula safi.
Okay. So imebadilisha kiasi hicho. Hii ni serious way. Nilikuwa nimeongea na bosi mmoja hivi wa kwenye media, nikawa nimeongea naye nikamwambia nafikiri kwamba Mboneke ni moja ya mtu ambaye anabidi ni personality ya kuingiza kwenye news serious. Yani nimeona kile unachokifanya kwenye habari nikasema nadhani anafaa kuajiriwa kwenye media huyu mtu na akafanya kabisa kama habari, kwa sababu ni namna nzuri. Naamini kwenye ku create sense of humor kwenye habari inafikisha ujumbe kiurahisi zaidi. Wewe unajiona ukiwa unafanya hivyo vitu zaidi ya hiyo comedian?
Yeah, ndashukuru sana kwa sababu ya na experience ya utangazaji pia you see kwenye ile nywele, eh?
Kwamba naam, barabara tuko eneo la tukio hapa. Pia siko peke yangu, niko na Grayson kama unavyomuona upande wangu wa kulia hapa, amevaa miwani na t-shirt yake nzuri nyeupe.
Okay. Ni kwa nini hiyo irudiwe ilienda kwenye uandishi wa habari direct? Naona kama ni move yako ya pili, na mimi nilikuwa naamini kweli baada ya ile irudiwe ilibidi uwe na kitu unakifanya, na nimekiona. Hongera sana. Ni nani alileta hii idea kwamba inabidi uingie kwenye media?
Thank you. Tuseme management yangu nzima ikasema sasa MC Mboneke tayari watu umeshawaaminisha kwamba una kipaji kikubwa sana. Kwa hiyo inabidi uwazilishe Watanzania kwamba una kipaji kikubwa. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tuna shift kwenye engo mbalimbali.
Okay.
Kwenye mambo ya media, manake kwenye mambo ya news reporter tukizungumzia ile pale silent comedy na vitu vingine vinazidi kwenda kwenda hivi.
Okay, kwa hiyo uliniambia nilikuwa sahihi wakati namshauri huyo bosi ya uchukuliwe kwenye media kwamba ni idea nzuri. Kwa nini unadhani hivyo? Uliwahi kuwa na hiyo ndoto kabla?
Yeah, mi ndoto pia, unajua unapokuwa mtu lazima uwe na ndoto nyingi nyingi zile. Yeah, kwa hiyo mimi ndoto yangu pia ni tamanigi.
Especially kama umezaliwa Tanzania, ndoto ni nyingi sana.
Yeah, yani ni nyingi nyingi. Unajua kuna kipindi niliota ndoto naendesha ndege, lakini ndege ina usukani. Unaona ndoto zenyewe. Sasa mimi hapa nitamanigi muda siku moja nitakuwa mwandishi wa habari, eh?
Okay.
Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu nayo. Katika ndoto nayo ni ndoto yangu hiyo.
Kwa hiyo sasa hivi unaifanya, maana yake mitandao ya kijamii imekuruhusu kufanya hiki kitu bila mipaka, kwamba unaweza ukafanya chochote kile. So unataka, kwa maana ya unaweza kufanya huo uandishi wa habari, lakini sio uandishi wa habari, lakini kitu kinachofanana na hivyo.
Yani
Unajiona wapi miaka 5 ijayo Mboneke, baada ya hii career yako? Una kitu cha tofauti sana.
Thank you. So far mimi najiona mbali. Ndo kama unajua mimi naamini sana katika Mungu. Kwa hiyo mimi nikishirikiana na Mungu, mimi na imani kwamba mbele yangu kuna Mungu afzeni mimi nafuata. Kwa hiyo Mungu aweza akanitupa mimi mja wake kama alitoka na mimi, kwa hiyo mwisho wa siku atazidi kuwa na mimi.
Kwa hiyo nitakuwa naye sambamba barabara, lakini sio barabara hizi za magari, yani sawa sawa.
Okay. So ni wakati gani Mboneke huwa anakuwa serious?
Mimi wakati ambao nakuwa serious nikiwa nyumbani, nyumba ya baba, yani nyumba ya Mungu, ndo nakuwaga serious.
Okay, internet imekata kidogo jamani. Sijui kama ni huko alipo au wapi. Lakini Mboneke bana ananiambia jamani, najitahidi sana interview ya serious, lakini okay, internet ilikuwa imekimbia kidogo.
Hey. Aha, okay.
Yani mimi wakati ambao
Okay.
mimi wakati ambao nakuaga serious ni wakati nikiwa kwenye nyumba ya baba, la sio baba mzazi, yani baba Mungu. Pale ndo nakuaga serious.
Nina mshikaji wangu anaitwa Big Chawa ambaye naye personality yake ndio hivyo hivyo ameiportray kwa watu alivyo, hata ukikutana naye ndio alivyo hivyo hivyo, hata ukimuona mitandaoni. Wewe kuna wakati watu wanaonaga wewe unatuzingua, but hebu please kuwa serious kwenye stories za kawaida.
Yeah, watu wengine wanasemaga Mboneke unatuzingua bwana, kuwa serious. Yaani unajua mimi watu wanajuaga mimi sio mtu wa serious.
Ndio maana mimi mtu ushauri wangu aweza akauchukua, najua uko serious.
Okay,
Ndio maana
sawa Mboneke.
unasikia bro? Unasikia?
Kama juzi mtu nikasema hiyo hapo ni taa ya blue inamaanisha tupite, akasema hapana. Yeye anaona kama sipo serious, anaona kama ni nyekundu, nusu agongwe.
Okay, Mboneke anatokea wapi? Familia, baba, mama, ni eneo gani ndani ya Mbeya?
Pale Mbeya kata ya Iyunga pale. Lakini kuna kata moja inaitwa kijiji cha Sistila.
Sistila.
Yeah, Sistila pa.
Ni nani mcheshi kwenye familia? Nani amekuambukiza hiyo sense of humor, kuyaona mambo kwa namna ya kuchekesha kwenye familia?
Babangu.
Okay.
Babangu ni mcheshi sana. Yeah.
Okay.
Ndio.
So Mboneke, umesema kwamba kuna na kuona kwenye nikikuangalia uzito wako kwenye mambo, hata nikusikiza interview zako, uzito wako kwenye mambo ya Mungu na uzito wako kwenye mambo ya kuchekesha ni mkubwa, lakini at the same time umeniambia kuna hiyo ndoto ya media, na watu wengi kutoka Mbeya wana hiyo interest ya dini. Siku moja utakuwa na kanisa au siku moja utakuwa mwandishi wa habari mkubwa tu?
Okay. Issue. Okay, unajua issue
Umecheka, mbona unacheka swali? Ukulitegemea?
hii kwenye sikutegemea issue ya kuanzisha kanisa. Yeah, of course mimi unajua kuanzisha kanisa ni mipango ya Mungu. Yeah, siku nakuta nikiwa nakuwa unajua Mungu akisema sasa ni wakati wa kusema zikusanye kondoo zote, kondoo za Mungu wawe wanaabudu sehemu fulani, ndakuwa sahihi. Lakini kwa mimi unajua sijaiwaza hicho kitu.
Huyu jamaa anatuitaje kondoo jamani? Wewe usiite kondoo bana. Kondoo vipi yani?
Okay, ng'ombe, sijui nitumie ng'ombe, sijui lugha.
Basi achana nayo ehe. Kwa hiyo una mpango wa kufungua kanisa siku moja ikitokea, una interest kiasi hicho cha dini?
Yeah, Mungu akisema sasa Mboneke, nataka nikufanye uwe kama Daudi, Sulemani, kama nani. Okay, na wewe unaweza ukaita watu mkawa mna organize, mnalisema neno la Mungu hapa, watu wampokee Mungu. Na mimi nda appreciate, nitasema asante Mungu. Na mimi nipo tayari. Kwa hiyo ikitokea tu Mungu akanionyesha sehemu sahihi ya mimi kufungua kanisa, kuwa mchungaji, mimi nda appreciate. Mimi ni nani nimpinge Mungu?
Mbona okay, mbona hili swali kidogo litakuwa serious.
Yeah.
Wewe upo kwenye kipindi, nakuuliza hivi kwa sababu mimi ni moja ya mtu ambaye natamani sana vipaji vya sisi vijana vitulipe. Ni kwa kiasi gani pesa unaoingiza inaingia mfukoni mwako direct? Unaridhika?
Yeah, yani nalizika bro. Nalizika sana.
Okay.
Yani sana, ila yeah, siwezi nikasema ni kiasi gani, ila ni pesa ni nyingi, ni nyingi kwa mimi hapa, ni nyingi sana.
Inakufikia?
Yeah, inanifikia direct.
Yaani moja kwa moja.
IPNDP.
Haipiti haipindipindi.
Okay, Mboneke bana, mimi nashukuru sana kwa kuwa na wewe mwanangu, na nilisikia upande wako wa issue ya mahusiano, kwa sababu ni vitu ambavyo watu inakupa tabu. Watu wenye sense of humor kwenye issue ya mahusiano pia uwage inawapa tabu kiaina. Hivi una umri gani so far? Sijui kama ni Mtanzania unajiamini kutaja umri.
Ya, naweza nikataja. Lakini nitakupigia simu personal.
Mbona game ni kuwa serious? How old are you, bro?
20, 20, 21, lakini bado sijaifikisha.
Ah, okay. Kwa hiyo kumbe uko kwenye mwanzo. Career yako mwanangu imekulipa mapema kinoma noma. So ukiingia kwenye hivi unaweza kufanya stand up comedy au wewe ni comedian wa
Sure.
Yani mimi unasikia bro? Mbeya kule mimi nilikuwa nafanya stand up comedy.
Okay.
Yeah, stand up comedy nafanya.
Ah, okay. Hebu tupe safari yako ya kwanza kuja Dar, ilikuwaje mpaka unafika Dar? From Iludiwe Iludiwe hadi kuja Dar.
Safari yangu ya Dar kiukweli ilikuwa ni nzuri, pia ilikuwa ni safi na salama, lakini changamoto lazima kuwe na changamoto.
Ilianzaje kutoka Mbeya? Uliposti clip then?
Kwa sababu sisi makomediani au watu wasanii wowote wenye vipaji wa mikoani tunaamini Dar es Salaam ni mahali sahihi ya kuonyesha kipaji chako ili kionekane Tanzania kwa ujumla.
Kweli.
Basi na mimi nikasema mimi ni nani niendelee kubaki huku mkoani Mbeya? Inabidi nifanye mpango juu chini niende Dar es Salaam nipate kuonekana. Cha kwanza nione flyover, cha pili nione media mbalimbali za kule, cha tatu nione magari mazuri, cha tatu wasanii wote wakubwa wa Dar es Salaam.
Ukaja.
Kwa hiyo Kwa hiyo nikaja nikapanda gari, lakini gari nililopanda nilipanda na mama. Kwa yule mama alikuwa ananisumbua kila muda, ananipa mtoto wake nimnyamazishe, kwa sababu alisema sura yangu inatishia watoto. Hasa hii pua yangu.
Mboneke bana. Watu wengi wanakupenda na hii love inakupa tabu sometimes ya kuwa wewe kwenye maisha ya kawaida ya kila siku.
Aya, pia ni watu wananikubali, lakini watu wanasema, yaani unajua watu wanavyonikubali wanasema sometimes sina akili the way ninavyofanya. Si unajua mtu ikiwa love, yani sometimes sina
Exactly.
Yani sometimes Mboneke hana akili.
Okay, imebadilisha jinsi nyumbani mpo wangapi nyumbani kwenu?
Sisi nyumbani tuko watano.
Imebadilisha jinsi ndugu zako na watu wa nyumbani wanavyokuona kabla na sasa hivi.
Hapana, wanasema yani huyu hapa ndivyo alivyo, ndivyo alivyo.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mimi na wewe hatujawahi kuonana live. Kwa hiyo maana yake ni kwamba hatujawahi kukaa tukaongea hivi. So maana yake ulivyo hivi ndicho ambacho mtu atakipata akikutana na wewe.
Ya, ndicho yani ndicho hiki atakachokipata yani, lakini muda mwingine inabidi niwe serious kidogo, najua zile. Muda mwingine nakuwa serious lakini yeye haupokei userious wangu, yani anaona unaona.
Okay, la mwisho kuelekea mwisho, umenitajia umri wako ni umri ambao I know shule haijaisha au kwako imeisha, na kwa nini imeisha? Au mpango ukoje wa shule?
Yani
Kwa umri wako naamini bado issue za shule bado zinaendelea.
aha, ya, elimu haina mwisho bro.
Okay, una mpango gani na shule? Unataka kusoma zaidi au uko wapi sasa hivi? Uko chuo au uko nini au?
Elimu yangu kwa saizi nimestop, ila nitaendelea hapo mbele.
Okay. Kwa hiyo una mpango wa kuendelea na shule pia baadaye, si ndio?
Yeah.
Basi Mboneke bana, mimi nimefurahi sana, nilikuwa nataka tu kuzungumza na wewe.
Yeah.
Shukrani sana kwa kujoin na mimi kwenye hii session na I hope tumeenjoy. Endelea kutufurahisha mwanangu, unafanya kitu kikubwa sana kwenye hii nchi. Comedian kwa wenzetu Marekani wanatengenezwa kama ni wanasaikolojia, wanawekwa kwenye magrupu ya wanasaikolojia kwa sababu mitandao inatulinganisha so much. Kwa hiyo tunapopata watu kama wewe ambaye unachekesha, unatufanya tuna enjoy, tunafurahi kwa kuangalia simu zetu, unafanya sehemu muhimu sana ya maisha kuliko hata unavyoitazama wewe.
Da, thank you sana bro. Thank you sana.
Pamoja sana brother, na kila la heri mzee.
Thank you. Okay, ciao.
Ciao. Okay. So kuna watu hapa jamani wameomba wengi sana wajiunge, sijui kwa nini. Kuna huyu brother hapa anataka kujiunga, sijui anataka kusema nini. Ngoja nimuunganishe hapa nione. Kuna watu sana wana request hapa, sijui anataka kumwambia nini MC Mboneke jamani. Ukijoin nani ana join hapa? Wengi hadi huyu anasema Mboneke, kwani mpango wako hasa kupitia comedy ni nini? Kuna swali limetumwa hapa Mboneke.
Mpango wangu.
Yeah. Anaitwa nani huyu brother ametuma hili swali? Anaitwa Moses Official TZ.
Unajua mpango wangu mimi kufanya comedy nilipe, pia ikishanilipa na mimi nisaidie jamii inayonizunguka kwenye issue mbalimbali.
Yeah. Yeah, kwa hiyo ndo mpango wa Mboneke jamani. Kuna watu hapa wanaomba natamani huyu hapa aongee sasa. Labda anahitaji kumwambia kitu Mboneke. Anyway, ikishindwa kuunganisha Mboneke itabidi tumalize tu. La msingi ndo hilo, tumeshayaongea mengi, tumesha enjoy. Endelea kutufurahisha bro kwenye maisha yetu kwa sababu ni huyu hapa, yeah, huyu hapa amejiunga na sisi. Hello. Hello.
Eh?
Hey brother.
Naomba irudiwe. Mboneke, mambo vipi?
Irudiwe.
Kama kaa.
Naona uko na brother hapo nini mnapeana mawili matatu.
Hey brother, uko wapi wewe hapo?
Bla zangu.
Niko Kigamboni hapa, niko maeneo ya Kigamboni sokoni hapa. Na enjoy tu nikiwaona.
Okay. Unataka kumwambiaje MC Mboneke?
MC Mboneke bwana apambane, maisha ndo kama vile.
Pamoja sana brother. Haya, wa mwisho ambaye natamani aongee hapo, nazidi kuwaunganisha watu wengine.
Tuko nyuma yake, tuko nyuma yake.
Sawa, kutoka Kigamboni jamani, anaongea. Love hizo za kwako mzee.
Haya.
Ngoja ajiunge mwingine muda sio mrefu kabla ya kumaliza. Kuna mwingine anamuunga hapa. Tumsikie anataka kumwambia nini Mboneke. Yes.
Mboneke bana, tumalize, naona kama kujiunga na kuwa ngumu, lakini I hope wameenjoy hii session.
Livenagee.